Wangu, natoka na leo sitorudi, nitalala huko huko. Nafikiri tutaonana muda kesho. Nimeshaongea na Vanilla atakupikia.
Sawa, safi hiyo. Si kwa hapa.
Shemu, sijazoea mimi. Mi nataka kokote.
Hapana, inabidi tufanye kwa uangalifu. Si vyema mke wangu akijua.
Mi nataka leo nipe hapa hapa kwa dada yangu.
Hapana.
Mazonge, hali ya mama sio nzuri. Nakuomba rudi nyumbani. Huenda mama anaweza akapata nafuu hata kidogo.
Dada, mi kuondoka hapa ninaidhulumu nafsi yangu na nafsi ya Njenje pia. Siwezi kuondoka nikamwacha Njenje mwenyewe. Na unaelewa Njenje amejitolea kiasi gani? Ametoa maisha yake kwa ajili yangu. Nampenda Njenje.
Mazonge, mama ndio kila kitu kwetu. Acha ujinga, rudi nyumbani. Huyo Njenje anakupa nini?
Dada, mi siwezi kurudi. Njenje kuna vitu ambavyo ananipatia, mama hawezi kunipa. Dada, mi siwezi. Nampenda Njenje. Mume wangu,
Yam.
karibu.
Asante mke wangu. Mazonge,
Abe,
nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mnakiongea hapa. Unajua tumemkosea sana mama. Naomba ujiandae uende nyumbani na ukamwombe msamaha.
Njenje, mi siwezi nikakuacha mwenyewe. Na vipi mama akikataa?
Nitakuwa upande wako kuondoa shaka kwa hilo.
Njenje, una uhakika na hilo
Ndiyo Mazonge.
kweli mpenzi wangu?
Yeah.
Ngoja basi mimi nikajiandae.
Ah, sawa mke wangu.
Ina maana sina nafasi kabisa kwenye moyo wako? Njenje, nakupenda sana. Naomba unifikirie.
Sikia mwanamke, nikwambie. Nafasi iliyokuwa katika moyo wangu ni ya Mazonge peke yake. Sijawahi kufikiria kama nitakuwa na wewe. Sasa nielewe na unisikie. Sikuhitaji, sikutaki. Nampenda Mazonge wangu.
Mume wangu, dada, nipo tayari.
Naam.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Mama, nimesahau simu.
Baby, nimekumisi.
Kweli? Kama nimekumbuka zaidi Yeah.
Kweli. Sasa kipenzi changu, mi na shida. Kuna pesa na shida nayo na matatizo kibao kipindi hichi.
Kama shilingi ngapi?
100,000. Nini?
Yaani kama umeniotea.
Kivipi?
Hamna, nitakupatia.
Kweli?
Ah, pesa ndogo ndogo kama hizo. Wewe unaniambia tu.
Asante baby. Ndio nakupenda.
Kweli.
Kumbe wewe ni mshenzi kiasi hicho.
Dada,
Yaani wewe ndo wakufanya ushenzi na shemeji yako?
naomba unisamehe dada.
Nyambo nyamaze, Firauni mkubwa wewe. Kumbe ni mshenzi kiasi hicho Vanilla.
Lakini
Lakini nini? Mshenzi mkubwa wewe. Na wewe Abi. Kwa hiyo hivi ndo malipo ambayo unapaswa kunilipa mimi.
Wewe ulishawahi kunilipa kipi kizuri? Au unahisi sijui kama unatembea na mbwela? Mshenzi we. Na hiki nilichokifanya nimefanya makusudi na sikutaka ujue. Na mdogo wako Vanilla sikuwahi kumpenda. Vanilla, hii ni moja yenye mbili kamili.
Shoko. Na kuachia mume kama ulivyotaka.
Dada.
Talaka itakufuata. Mshenzi we.
Abi, nakupenda.
Wewe sio mwanamke sahihi. Ungekuwa mwanamke sahihi, usingekubali kuwa na mimi, mume wa dada yako. Sasa utachagua kuendelea na maigizo au kutoka nje ya mchezo.
Leo hiyo leo unalia baada ya mumeo kulia kwa muda mrefu sana. Mbavu. Tatizo lenu nyinyi wanawake, mkilizwa mnalia kweli kweli, ila sisi wanaume tukilizwa tunalizwa na moyo, tunakausha. Sasa ngoja nikwambie, nikupe za ndani kabisa. Mimi ndo nilimwambia mumeo atembee na mdogo wako, mimi hapa, kwa sababu nilijua wewe ulitembea na rafiki yake. Dawa ya moto moto, ubaya ubwela. Kwani wewe uogopi? Ulichokianzisha wewe ndicho mimi nilimwelekeza mume wako akifanye. Sasa hivi unaumia, unaona kama umeumizwa. Mumeo aliumia sana, mumeo alilia kwa macho yangu namuona. Tena kuna wakati nilikuwa nauona moyo wake ukibubujika machozi. Wewe ushawahi kuona moyo unabubujika machozi? Ila mimi niliuona. Mwanzo nikasema labda ni bahati mbaya, ngoja nikaushe. Mara pili bahati mbaya, ngoja nikaushe. Lilipolifika hapa koromeo langu, friji likagoma, kompresa ikafa. Nikamwambia mume wako, kwa sababu siwezi kuvumilia panga kati kisu ninacho mkononi. Uongo huo, uongo huo. Nikaamua nimwambie ukweli, na alivyotaka ushauri tena juu ya mdogo wako kumtegatega na mtegatega, nikamwambia lamba chapa ilale, dawa ya moto moto. Akalamba. Sasa baada ya kulamba unaumia, unaumia wapi? Wewe mbona umelambwa na yeye ameumia na kakausha? Ubaya ubwela, kwani wewe uogopi? Uwe zombi nini mwasi? Haujui? Haya mapenzi jamani yanauma, yanaumiza na tena yanachoma. Haya mapenzi jamani yanauma, yanaumiza na tena yanachoma.